Anapata faida ya kuwa na mwalimu ambaye yeye mwenyewe hajapata mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, kwa anahitaji kuandika legacy kwenye michuano hii, lakini pia ni mwalimu ambaye kwa tactic anatuonyesha kwamba namna ambavyo anaweza akacheza na timu ikaisaidia timu kupata matokeo. Anatupa picha tofauti tofauti. Timu ambayo inampress kwa nguvu, tumemwona namna anavyocheza. Timu ambayo inakaa chini kwenye low block, tumeona jinsi anavyocheza. Namna ambavyo timu inaweza ikawa scattered na kupiga pasi nyingi, tumeona. Tumeona kwa Sfaxien, tumeona kwa Bravo, tumeona kwa Constantine. Umenielewa? Wanapata kitu kizuri. Lakini watu wa kitu ambacho hawajui, Kibu Denis anakuwa second top scorer kwenye kombe la shirikisho. Yaani kama Kibu leo angekuwa ametulia, alikuwa anapiga hat-trick. Angetulia kidogo Kibu, alikuwa anapiga hat-trick. Sababu
Mapepe ya kwake mwenyewe.
anaongoza kwenye ufungaji ana goli 4 kutoka kwenye kombe la shirikisho kutokea USM Alger. Ismail Belkacem ana goli 4, Kibu Denis ana goli 3. Huyu huyu Kibu ambaye watu hawamzungumzage wala yeye atakage hizo shobo, umzungumzie umsifie, atakage Kibu. Kazi yake anapiga, mtabaki mnahesabu nyie.
Sawa Passion, tumeona Simba leo akicheza bila mashabiki. Unaona kuna kitu mashabiki wa Simba na uongozi kwa ujumla watakuwa wamejifunza.
Kwanza Simba ni tabia za hovyo walizozifanya za kufanya vurugu, ni tabia ambazo lazima zikemewe. Ni vitendo vya kipumbavu sana kama sio vya hovyo. Yaani huwezi kung'oa TV unaotaka kuangalia michuano ya mashindano fulani nyumbani kwako, eti kisa mtoto wako kakupasulia kioo cha simu, wewe ukachukua ukang'oa TV unataka kumpiga nayo mtoto wako. Kitu cha hovyo, kwa sababu utaingia hasara mwenyewe.
Wanakuambia kuwapiga nikupige.
Sawa, lakini mtoto wako amevunja kioo chako cha simu, utapiga nikupige? Utang'oa TV na wewe umpige nayo? Huwezi kufanya huo, huo ni ujinga. Ndio maana nasema kwamba namna ambavyo Simba walifanya haikuwa kitu kizuri. Ndio maana waliadhibiwa na shirikisho kupitia BMT, walitangaza, si ndio? Simba kalipa viti 256, lakini mashabiki wakaadhibiwa tena na CAF, si ndio? CAF wamenyokaga hivi kaka. Na bahati nzuri Simba washukuru Mungu. Si umetinga robo finali. Yaani mechi ya kwanza tena kuanzia ugenini. Kwa sababu wanabaki wanaongoza kundi. Sawa, pointi 13. Mechi ya pili wangecheza Benjamin Mkapa bila mashabiki. Simba wamepunguziwa adhabu. Mechi mbili bila mashabiki wakapewa mechi moja, ndo hii ambayo Constantine wamecheza bila mashabiki. Maana zile mechi mbili wangecheza mechi ya robo finali bila mashabiki. Robo finali let's say unacheza na Stellenbosch ya Afrika Kusini, si ndio? Au unacheza na Enyimba, sababu Enyimba anatafuta nafasi ya pili. Yuko Enyimba anachuana na nani na nani mwingine pale, na kuna timu gani pale anachuana nayo pale kutafuta nafasi ya pili. Imagine mechi ya maamuzi Benjamin Mkapa unacheza bila kuwa na mashabiki. Nini what do you expect?
Zamalek anasema.
Zamalek anaongoza kundi kule.
Anaongoza kundi.
Anaongoza kundi. Zamalek, USM Alger na Simba anaongoza kundi.
Simba.
Yaani timu zinaongoza kundi. USM Alger anaongoza kundi. Zamalek anaongoza kundi. Simba anaongoza kundi na nani mwingine hapa? CR, nani RS Berkane. Wote wanaongoza kundi.
Tumeshuhudia mchezo leo na nimemfuatilia sana Yusuf Kagoma. Naona ndio yule ambao Yanga walipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba anasema ni mchezaji wao. Kile ambacho anakifanya ndicho ambacho wengi walikuwa wanakifikiria. Tumeona Mavambo sasa hivi anaanzia benchi.
Unajua shida ya Kagoma haikuwa pesa kwa Yanga. Haikuwa pesa. Sababu Yanga wangeweza kulipa zile pesa kwa Yusuf Kagoma. Lakini Kagoma alikuja kuleta mapenzi na timu. Yaani alivyoona kwamba Yanga wamemtempt akasema okay fine. Alivyoona kwamba kuna ofa ya timu ambayo anaipenda akasema acheni huko, naenda huku. Sababu bado sijamaliza saini zangu, niacheni.
Kwa Kagoma anacheza kwa mapenzi.
Mapenzi. Kwani hizi timu za Simba na Yanga kwa wachezaji wengi wakizao? Ni mapenzi. Kaka ndakupa mkasa mmoja wa Kibu Denis wakati anasajiliwa. Kibu alinyanyuliwa juu juu anataka kupelekwa akasajiliwe Yanga Uhuru pale. Wakati anacheza Mbeya City. Katoka kuwakanda Simba, mechi ya moto kweli kweli, Kibu anavaa jezi namba 8. So jezi namba 30 na ngapi anavaa sasa hivi? Jezi Kibu wa moto, rasta zinamimika namna hii. Kibu ana nguvu hatari. Yanga kambeba pale juu juu pale, makomando. Kasaini, kasaini. Kasaini, kasaini. Kuna mtu mmoja akasema, huyu ni mjomba wangu. Mwache, mnataka nini? Amekula hela zetu.
So mtaje huyo mtu.
Amekula hela zetu.
Siku mimi nitamwanika sasa.
Sasa hiyo ya kazi yako utajua wewe. Lakini mwisho wa siku jambo lilikuwa limeisha. Kuna wachezaji wengine ukiacha ile tunasema professionalism ambao wako nayo, wanakuwa na mahaba. Mimi nitampongeza sana, ndio maana mimi huwaga nampongeza sana Faisal. Faisal ameshatoka kwenye mahaba. Sasa hivi anacheza mpira ambao ndo karia yake.
Si ndio? Ameamua kutoka Yanga kaenda Azam.
Hivi unadhani mtu kama Faisal anaweza mahaba na Yanga akapotea kabisa?
Asijui kwani yeye ni shabiki wa Yanga?
Na umesema umempongeza ametoka kwenye mahaba.
Sasa unajua mashabiki ndio wanatengenezaga mahaba. Yaani wanaamini kabisa huyu akishaenda huku, huku hawezi kwenda, si ndio?
Ndio.
Unakumbuka usajili wa Cotton Juice kutoka Simba kwenda Yanga?
Ndio. KMKM kule ndani.
Unakumbuka vizuri? Watu walikuwa wanaamini kwamba haiwezekani. Unakumbuka usajili wa Mrisho Ngassa kutoka Azam kwenda Simba?
Ndio.
Watu walikuwa wanaamini haiwezekani kucheza. Unakumbuka usajili wa Okwi kutoka Simba kwenda Yanga?
Ndio.
Usajili wa Chama je?
Ndio. Chuji.
Chuji? Yaani inawezekana, inawezekana tu kwenye football.
Hassan Kesi. Victor na Mpoka nyumba.
Lakini kuna watu wengine.
Akavaa mpaka jezi na Mpoka na akarudi nyumbani.
Aha. Kuna watu wengine wameshatengeneza kwamba huyu akishacheza huku, huku tena hawezi kwenda. Kwa mfano sasa hivi Zimbwe Junior, Yanga wale kandarasi naye. Unafikiri mapenzi yake atakuwa wapi?
Na inasemekana wanamfukuzia bado.
Hizo taarifa sina. Sina hizo taarifa share. Kama zipo labda, lakini